Tuzo mara zote yani mtu aliye deserve, na kwa bahati nzuri huwa hahitaji yani kwenda kutafuta sumaku au kutafuta kitu cha kwenda kutafuta zile sifa, ziko wazi, si ndio?
Mm. Mm.
Kwa sababu tuzo ya kocha bora hakuna kigezo kingine zaidi ya mafanikio aliyoyapata, na mafanikio yako wazi.
Mm.
Huwezi kuwa kocha bora, yani haiwezekani kama kwenye swali la Priska, kocha bora ni lazima umeongoza timu kufikia mafanikio tu, umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo kwangu mimi kwenye hicho kigezo, hiyo kategori ya kocha bora, yule De La Rosa wa Simba sawa, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Angeingia kwa mfano mtu kama Bakari Shime, kwa sababu Bakari Shime amekuja na ndoo, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Angeingia Musa Mgosi, amechukua ubingwa wa ligi akiwa na ligi ya wanawake, si ndio?
Mm. Ya, ya Simba Queen.
Simba Queen, si ndio?
Mm. Mm.
De La Rosa kwa sababu amechukua FA, amechukua na ligi.
Mm.
Kwa hiyo yeye unamweka. Kwa hiyo kategori ya kocha bora
Mm.
De La Rosa mimi kwangu sawa.
Unajua kwenye masuala ya tuzo inategemea na wanaochagua wametumia frame gani kupata huyo mtu ambaye wanamtaka. Kwa hiyo wakati mwingine wanaweza wakapata kwa hiyo frame ambayo wameitumia, kwamba kwenye vigezo vya kocha bora sisi tunaangalia nini.
Mm.
Si kama ubingwa unakuja ni kitu cha ziada, lakini kile wanachokiangalia wanakipata kwa huyo kocha.
Mm.
Kwa hiyo inategemea kamati. Hata kuchagua mchezaji bora inategemea kamati yenyewe inaangalia nini. Mfano mzuri mimi nitakwambia, kwa kupata kipa bora kwa clean sheet, kwangu mimi haimaanishi kwamba ndo alikuwa kipa mzuri kwenye michuano, kwa sababu clean sheet zinatengenezwa na timu nzima. Inategemea ni kwa kiasi gani watu wanakuja kukuataki. Unaweza kutoka na clean sheet kwenye mechi, lakini ukawa umeokoa shuti moja. Kuna ambaye amefungwa goli mbili, lakini kuna goli zingine 7 amezifuta.
Mm.
Unaona, kwenye ukitaka kigezo ni clean sheet, unampatia yule ambaye hakupata hata hiyo misukosuko ambayo anashambulia. Kwa hiyo mimi huwa silaumu mtu kafikaje, huwa nalaumu ile vigezo ambavyo vimetumika kumpata huyo mtu. Yeah.
Mm. Kwa kocha bora pia anaweza kupatikana hata kama timu yake haikuwa bingwa.
Si nimekuambia kwa vigezo ambavyo wametumia.
Na mimi nimeuliza hivyo kwa sababu Shafi, ukiangalia kwenye kategori hizi kipengele cha kocha bora kuna George Lwandamina wa Azam, kuna Didi Gomez wa Simba na kuna Francis Baraza ambaye awali alikuwa kocha wa Biashara United kabla hajaenda Kagera Sugar.
Mm. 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 Yeah.
Kwa hiyo mimi nakuelewa vizuri sana.
Unanielewa eh?
Na kwa sababu unajua nilikuwa namsikiza kwa makini sana Alhaji Mgoi.
Sawa.
Akasema hizi ni tuzo za TFF, si ndio?
Ni tuzo za TFF.
Ambazo ndani yake kuna vipengele tofauti tofauti. Sawa.
Mm.
Kuna ligi, kuna kombe la shirikisho kama ukipitia, si ndio?
Sawa. Sawa, kuna ligi ya wanawake.
Kuna ligi ya wanawake, si ndio?
Ndio. Mm.
Kwa hiyo wamechukua zile product zote za TFF, baada ya kutengeneza event moja moja,
Sawa.
Mm.
wametengeneza event moja ila wame segment kutokana na namna zake zilivyokuwa, na wametafuta watu kulingana na namna ilivyokuwa, si ndio?
Yeah. Mm.
Na kingine kilichonifurahisha kwa Msafiri, amekuwa open, si ndio?
Mm.
Kwa ameruhusu discussions, ameruhusu mawazo ya watu, ameruhusu watu kutoa maoni kwamba ni sehemu ya learning process.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wanasikika, kafungua masikio.
Mm.
Ni mtu mzuri sana na ni mtu mmoja mwelewa mno Msafiri. Ukipata nafasi ya kukaa naye, mimi nimefanya naye kazi, ni mtu mmoja very humble, umeelewa eh?
Mm.
Mm.
Msikivu na anapokea ushauri.
Kweli.
Mm.
Kwa mazungumzo yake tu unaona kabisa huyu ni kiongozi, umeelewa?
Mm.
Kwamba yeye hajapinga, hajakataa. Ila akasema hizi ni tuzo za kwanza, kwa mapungufu lazima yatakuwepo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wao wamefungua masikio kusikia hizo kila kitu ili baadaye waje wafanyie
Wako tayari kupokea.
Kazi.
kazi, si ndio? Kwa hiyo sisi tunarudi kwenye kutoa maoni, kwa sababu unajua kafungua masikio kwa ajili ya kupokea, si ndio?
Maoni. Masikio. Yeah.
Kwa hiyo